Utauvaaje utu upya?
How will you put on the new man?
Utapataje utu upya?
How will you get the new man?
Utauvaa, utautoa wapi?
How will you put it on? Where will you get it?
Na huu wa kale uko hapa.
And with the evil that is here.
Amen.
Amen.
Mpaka uvulike kwanza huu wa kale.
It's until you put off the old man, until you come out from the old man, then now you put on.
Mpaka utoke kwanza huu wa kale. Alafu uvae. Ukisamehewa utakuwa umeuvaa huu utu upya, na utakuta ile nguvu ya dhambi haiko kwako tena.
When you are forgiven, you'll have put on this new man, and you'll find you don't have the power to sin. It is not in you again.
Ile nguvu ya mabaya haiko kwako tena, maana umevaa utu upya unaompendeza Mungu, unaomfurahisha Mungu, na wewe utakuwa karibu na Mungu atakayekuokoa na kukuponya.
The power to do evil is not in you again. Because you put on the new man that pleases God, that pleases God, and you'll be close to God, and he'll be able to heal you.
Amen.
Amen.
Uvue utu wa kale.
You put off the old man.
Tusiambiane uongo, maana tumeuvua utu wa kale na tumevaa utu upya.
Let's not lie one to another. Because we put off the old man and we put on the new man.
Mtu muongo hana kutaka.
A liar does not want, is someone who does not want.
Mtu aliye na kutaka Mungu afanye kazi na yeye, yeye anasema kweli.
One who is wanting God to work with him, he says the truth.
Mtu atakaye hasemi uongo.
One who wants does not lie.
Mtu atakaye yeye anataka haki, anafurahishwa na haki, lakini utabaki pale na utu wako wa kale.
One who wants, he wants righteousness. He is pleased with righteousness, but you remain there with your old man.
Utu wa kale hauvuliwi na mtu.
The old man is not put off by someone.
Huwezi kusaidiwa kuvua utu wa kale, unavua mwenyewe.
You cannot be helped to put off the old man. You put it off yourself.
Je, wapendwa, tuko pamoja?
Are we together, brethren?
Utu wa kale unavua mwenyewe.
The old man, you have to put off yourself.
Utu wa kale unavua mwenyewe, ndipo uvae utu upya.
You put off the old man yourself. That's when you put on the new man.
Lakini umuongo, mimi sikufanya hivi.
But you are a liar. I did not do this.
Wakosa mema, wakosa baraka.
You miss the good. You miss the blessings. When you are asked, when you are testified to, you say, I do.
Ukiulizwa, ukishuhudiwa, wasema mimi nafanya, natolea Mungu na shangaa sipati, natumikia Mungu na shangaa sifaulu, naungama laana na shangaa sifaulu.
I give to God, I'm surprised. I serve God, I'm surprised I don't succeed. I confess of my curses, I am not succeeding.
Mungu anasema tusiambiane uongo.
God says, let's not lie one to another.
Paulo anasema tusiambiane uongo.
God says, let's not lie one to another.
Tusiambiane uongo, maana tumeuvua utu wa kale.
Let's not lie one to another because we put off the old man.
Mimi sikuvua, nikashindana na Roho wa Mungu ndani ya mtumishi wake.
I did not put off, and I competed with the Spirit of God in his servant.
Baada ya kupona, nilipoenda kumshuhudia pastor, nikamwambia naomba ukifika kwa missionary mshuhudie ushuhuda wangu huu na umwambie anisamehe kwa kushindana na Roho wa Mungu.
After healing, I went to testify to pastor. I told him, I beseech, when you get to missionary, testify to him this testimony and tell him to forgive me for competing with the Spirit of God.
Ni kwa sababu moyoni mwangu sikuwa tayari, sikuwa na kutaka.
It's because in my heart, I was not ready. I did not want.
Ndipo nikawa namwambia uongo ya kwamba mimi si mzinifu, sikuwa na njia nyingi.
That's why I was deceiving him, that I'm not a fornicator. I did not have many ways.
Huku kutaka kujua kutongoza kulitoka wapi?
They wanted to be seduced. Where did it come from?
Utu wa kale ulikuwa umejaa ndani yangu.
The old man was filled in me.
Amen.
Amen.
Utu wa kale ulikuwa umejaa ndani mwangu.
The old man was filled in me.
Na wewe nao una utu wako.
And you too, you have your nature.
Hautakutoka usipokubali.
It will not come out if you do not accept.
Hautakutoka usipokutaka.
It will not come out if you do not want.
Alafu uvue mbele ya mhubiri.
Then now you put off before the preacher.
Useme mimi utu wa kale ni huu.
You say, this is my old man.
Niliuvaa hivi.
I put it on this way, and this is how I put it on, and I put it on this way, and this is how I put it on.
Kauvaa hivi. Kauvaa hivi. Na nikauvaa hivi. Amen.
Amen.